خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kusomeana au kuelezana maana japo kwa uchache iliyokuja katika kitabu chetu kitukufu, ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Leo nimeweka hapa kidogo, sauti iko chini, leo nimeweka hivi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal ard wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, ila akhir al-ayati al-maqru'a. Mwenyezi Mungu anaendelea kutudhihirishia hali ya ujinga wetu na kutuonyeshea hali ya kuelimika kwetu ili tuweze kufaulu. Baada ya kutusifu kwamba hawa watu yaalamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua juu juu tu haya maisha yao ya duniani wanavyoendea pia mbio, basi pia hajajua, yajua juu juu tu, dhahiri dhahiri, hajui hakika yake. Ingekuwa anajua hakika yake, kumbuka kwamba kuna siku ya kuhesabiwa, kwa maana ya kwamba walikuwa wanaishi hivyo, wahum anil akhirati hum ghafilun, wao kutokana na kwamba kesho ipo wameghafilika nayo. Sasa wanafanya wanachokitaka katika mali zao, wanafanya wanachokitaka katika mipango yao, kwa kuwa wanahisi kwamba hakuna kitu kuhesabiwa. Sasa Mwenyezi Mungu akawa anatuambia kama tunavyojulikana, mwanadamu akitajua jambo la dini yake tu anakuwa na uzito, anakuwa na ugumu, hawezi kupata hisia kubwa kama vile anavyopata kwenye jambo lake. Yani hum ghafiluna an anna nufusa, wao wameghafilika kwamba hizi nafsi la baqa laha baqa ba'du, kwamba zinakubakia baada ya kifo hizi nafsi zetu hizi, wa annaha satalbisu, na kwamba zitavaana, zitavishwa nguo ambayo kuna uzito na ugumu ndani yake. Hizi nafsi watu wamejisahau. Tunapokufa sisi, kinachokufa ni mabadiliko tu kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Ghulibatir Rum, wala kidhania Ukiweka microphone karibu sauti itatoka. Allah kaondoa umeme kabisa. Kwamba tutakuwa tuwe taamali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndo anamsikizisha mtu tidhkara min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikawa kufa ni kama mabadiliko ya kutoka hali fulani kwenda hali nyingine, lakini sio kwamba ndio kifo kama tunavyojua kitu kimemalizika, kwa sababu hizi nafsi zimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazina tena mwisho, zinakuwa ndio moja kwa moja zipo, bali zinahama kutoka mahala kwenda mahala. Kama unavyojua tulikuwa katika alamu dharra, hata vile hatujapandikizwa. Mwenyezi Mungu alituuliza huko, wa idh akhadha rabbuka min dhuhuri bani Adam, akawauliza baada ya hilo kwa urefu, alastu birabbikum, tukakubali kwamba naam, kwa hiyo tulitendea wewe ndio Mola wetu ya Rabbi. Tukachukua ahadi ya kufanya kazi hapo alamu dharr. Tukatoka hapo tukaja alam jani, kwenye matumbo ya mama zetu, tukakaa hapo maisha nayo, nafsi ipo hiyo hiyo, tukapewa mwili manyama, tukatoka tukaja katika alamu dunia. Sasa hivi tupo hapa kiwiliwili hicho, tutatoka kwenda kutoenda katika alamu barzakhi, tutapokufa kiwiliwili hicho kinakuwa balia, kinakuwa bila, kinanyumbuka, kinaoza, lakini nafsi bado inaendelea. Tutakwenda katika alamul mahshar fi sa'idin wahid, katika kufufuliwa sasa kwa uwanja mmoja. Kisha baada hapo tuenda katika alam nyingine sasa, ambayo za guarantee na maisha ya milele, ima janna au ima sair. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa janna. Kwa hiyo hapo itakuwa ndio tumefika. Kwa hiyo mwanadamu akiumbwa ajue na realize kwamba hana tena mwisho, yeye ana mwanzo tu, akishaumbwa na Allah ana mwisho. Kwa hiyo hapo wanaambiwa kwamba wao walijisahau. Hawa hapo wanaambiwa hum anil akhirati hum ghafilun, wao walijisahau kwamba hizi nafsi zinabakia, laha baqa, zinayo nini kubakia. Wa annaha satalbithu thawban akhar, nazo zitavishwa kivisho au kivazi kingine ambacho wao hawakuwa wanakitarajia hicho, wamejisahau juu ya hilo. Fi hayatin ukhra, katika maisha mengineyo kabisa. Yauma tubaddalu samawati wal ard, siku ambayo ardhi mbingu zitabadilika, zitakuwa sio kama hizi, na jua litashuka karibu zaidi kwa ile dhiki ya ile sehemu tuliokusanywa kwa ajili ya kuhesabiwa. Basi wale ambao walishajijua kwamba watakwenda motoni watasema ya reti niende huko motoni kuliko ile adha anayopata pale. Kumbe huko kwenye moto ndio hatari zaidi. Lakini nini kuonyesha ile siku ni siku nzito. Sasa inakuwaje hawa wanaghafilika nayo? Wasanalu idhaka jazaan, na itapata nafsi kipindi hicho malipo yake ambayo itanguliza, kama min khairin fa khairun, kama min sharrin fa sharrun. Kama iko imetanguliza khairi itapata khairi, imetanguliza mabaya itapata mabaya. Walau lam takun an-nufusu tatawaqau hadhihi alhaya, laiti ingekuwa hizi nafsi hazitarajii maisha kama haya, lakanat alamu dunya wa mataibha la tutaqu wala tajidu an-nufusa lihtimaliha sabila. Lakini tumenyimwa ilmu na ufahamu. Kama laiti tunafahamu ile hali, sote tunajua tu, kuna kujua kitu na kufahamu kitu, vitu vitu tofauti. Ndio maana zile ulumi zinazosaidia watu zinaitwa fiqh, kwa sababu fiqh ndio inaenea katika kila eneo. Ukienda kwenye tafsiri kuna fiqh, ukienda kwenye hadithi kuna fiqh, ukienda kwenye akida kuna fiqh. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndio ufahamu. Ama kuelewa, unaweza ukaelewa jambo lakini hujalifahamu vizuri. Unaweza ukajua tu kwamba hapa kuna kitu kadhaa, kuna Feni, kuna kadha, kuna transformer, lakini hujui kazi yake, labda hujui inatumika vipi, time gani, inawashwa vipi. Lakini kufahamu ndio kitu ambacho kinachotakiwa watu wakijue. Kwa hiyo hawa wanasema kwamba leo ungekuwa wanafahamu ile hakika ya huko, hali ya huko, basi la tutaku wala tajidu mataibi dunia, mashakili yake yote si chochote, watakuwa wanafikiria siku hizo ambayo ni siku kubwa zaidi. Lakini ajabu, mwanadamu kwenye jambo lake yeye, kama yeye binafsi anakuwa na juhudi nzuri na anakuwa na kushtuka, anakuwa na kujali na kuzingatia, lakini ukimtajia jambo la Allah, jambo la kidini, tayari nafsi yake imesharudi nyuma. Ndio mmoja katika wanachuoni akasema, wa minal baliyati, na katika mabalaa, antara laka sahiban, ni kumuona sahibu wako. Wa minal baliyati antara laka sahiban, kumuona yule rafiki yako, fi surati rajuli samii almubsiri, katika sura ya mtu ambaye anasikia na anaona vizuri. Fatinun, huyo rafiki yako anaisikia na kuona vizuri, ni fatinun bikulli musibatin fi mali, ni fatinun, ni mwerevu, yuko makini kila tatizo linalotokea katika mali yake, kila tatizo linalotokea katika jambo lake, kila tatizo linalotokea katika upande wake. Wa min albaliyati an tara laka sahiban fi surati arrajuli sami'i almubsiri fatinun bikulli musibatin fi malihi wa idha yusabu bidinihi lam yash'uri. Ajabu sasa inakuja kwamba akiwa atapata jambo baya, jambo ovu katika dini yake, hana hisia kabisa, wala hisi, hana hisia, lakini kwenye mali yake, kwenye mtoto wake, watoto wanaharibika, wanavuta mabangi, wanavuta ni yeye, wala hisi. Sasa akishaingia wake kwenye kile kundi sasa, anaanza watoto wa vipi, wafai tuwahamishe mtaa huu kadhaa. Hii ndio sifa ya wanadamu wengi, isipokuwa wale tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alowaahidi, alowapa ufunuo na kuona kwamba kufahamu hivi na kuishi hivyo sio sahihi. Kwa hiyo inatakiwa mtu uwe na hisia. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba kitu kikubwa katika huu ulimwengu kuunganisha na maisha yetu ya kiimani, mtu kuhakikisha umefanya kitu, umefanya iqamati mujtamaa islami, umesimamisha jamii inayotendea kazi Uislamu, tahqiqi mabadi Islam, kuhakiki misingi ya Kiislamu inatokea katika jamii, inadhihirika katika jamii. Hili ndio jambo kubwa, hata kama utakuwa umeafikiwa mengine na mengine na mengine. Kwa nini? Kwa sababu kutofanya hivyo ni kosa. Wewe utajihisi umefanya, lakini likija katika dini tatizo, lam yashuri. Huyu hana, anasema Shekhe, minal baliya, katika mabalaa makubwa sana ni hiyo, antara laka sahiban, ukamuona rafiki yako yani anadhirika katika sura ambayo ya mtu as-samii mubsiri, anasikia vizuri, yuko sawa. Fatinun likulli musibatin fi malihi, ana uwerevu na umakini kila baya linampata katika mali yake. Lakini idha yusabu bidinihi, likipatikana jambo katika dini yake, tatizo, shida, lam yashuri, hana chochote cha kuhisi. Basi kwa hali kama hiyo, kama wao hawajaelewa, hawataki kuelewa, Mwenyezi Mungu akatupa swali, awalam yatafakkaru fi anfusihim, hivyo hawafikiri nafsi zao wao, hawafikiri fi anfusihim, yani katika zile nafsi zao, wakakaa mtu akafikiri. Na kwamba tunaamrishwa tufikirie kwa makini. Kila mtu akitaka kuingia katika matendo kwenye practical lazima awe anafikiri. Kama ufikiri hauwezi ukapata. Na sura ya kufikiri ina njia nyingi nyingi. Katika moja ya njia ya kufikiri ni kufanya research, Kwa unakitafuta kitu ni sehemu pia ya kutafakuri. Unafikiri kitu ambacho kinahitajia majawabu yake. Kwa hivyo alam yatafakkaru fi anfusihim, hivi hawafikiri katika nafsi zao, ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, hakuumba Mwenyezi Mungu mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na vilivyokuwa ndani ya hivyo viwili, mbingu saba na ardhi saba, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Hakuumba suda hivi hivi tu basi, kama ni pumbao nina au batilan, pasina kazi, la, bali yeye ameumba kwa reason maalum. Na watu wenye kufikiri fikiri ndio watu walioambiwa wataona ishara za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika sura ya tatu ambayo sura Mubarak Al-Imran anatuambia inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar, hakika katika kuumba mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, hizo ni ishara na ufumbuzi kwa wale ambao wenye nini, wenye akili, wenye kufikiri, sio wale ambao wasiofikiri. Kwa sababu mtu ukiwa na akili ya sawa sawa, haina halali, haina ubaya, haina ubovu, lazima utakuwa ni mtu wa kufikiria majambo. Na hao ndio Mwenyezi Mungu amewasifu kwamba wao watapata ishara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mipangilio yake, kwa sababu wanasema wenye akili ya saa ndani ni wale ambao alladhina tafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wanafikiri wanawaza katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, ambao daima yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wao wanamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kukaa, hali ya kwenda. Wayatafakkaru fi rabbana ma khalaqta hadha batilan, ewe Mola tumletu kuumba hivi vitu bure bure tu, subhanaka faqina adhaban nar, ewe utakatifu wako basi tuhifadhi na moto, tusije tukawa kwamba sisi umetupa akili alafu watufikiri. Ndio sababu kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuuliza swali kama hili kwamba awalam yatafakkaru, basi hawafikiri wakaona kwamba madhara ya kujisahau tumeumba mbingu na ardhi ili wapate kuzingatia. Hawafikiri juu ya hilo kwa Mwenyezi Mungu hakuumba vitu mchezo mchezo, na hawafikiri pia ajala musamma, siku maalumu hiyo haifikirii, kiago kilichotajwa kwamba watakufa tu. Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, hakika wengi ya watu kwa kule kwamba watakutana na Mola wao ni wenye kukanusha. Aya hii inatuambia na inatuamrisha kufikiri. Yahuthu Allahu ta'ala an-nas ala tafakkuri wa ta'ammul fi anfusihim, inasisitiza watu wawe na tabia ya kufikiri majambo, usikurupuke tu, usiambiwe jambo karieti. Kuna watu wale wa emotion wanapata tabu sana, sababu akiambiwa jambo jaziba tayari shaingia, anataka kulifanya. Kama la kheri anataka tokea hapo hapo, na kama la shari kasharibu mtu hapo hapo. Watu wanataka watu wa tafakkur, watu wa kufikiri, wa taamul, na watu wa kuzingatia, kufuatisha majambo. Kwa tunaambiwa sasa Mwenyezi Mungu, yani tufanye fikra katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Alipoumba mbingu na ardhi kuna vitu vingi ndani yake. Tukifanya fikra tutapata elimu kubwa sana ndani yake. Ukasoma layers zile za ardhi tu, ukasoma vilivyobeba ndani yake, ukasoma miujiza hiyo layers zilivyotengenezwa, wewe utamuona Mwenyezi Mungu kwa hali ya juu sana. Yani akida yako itakuwa akida Muthbatun mawthuq, yenye kuthibiti, yenye kuthibitiwa kabisa. Ai fi uqulihim wa qulubihim, yani wafikirie katika akili zao na ukubwa wao uko vipi katika nyoyo zao kwa Mwenyezi Mungu ameumba. Limadha lam yudriku, kwa nini hawafikii wao wakalijua? Kwa nini hawajui anna khalqa samawati wal arda ma bainahuma lam yakun abatha, kwamba kuumbwa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake havikuwa kwa mchezo mchezo tu bure bure vivi. Wa innama la hikmatun, ama ndani yake kuna hikma kubwa sana adhima, wa ghayatun muhaddada, na makusudio yaliyodhibitiwa kabisa. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaumba mbingu afu zikawa saba? Kwa nini kaumba ardhi zikawa saba? Kwa hiyo tukiwa tunafikiri tu, yani hata sasa hivi kwa akili ya kawaida ukasema singekuwa mbingu mbili tu inatosha, kwa nini zimekuwa saba? Au kwa nini zimekuwa ardhi saba zisiwe mbili? Inatosha hapo kuanzia hapo. Utaanza kutafuta hapo, ni somo kubwa litakushughulisha mpaka ufikie katika utafiti uliokuwa mzuri. Faqad khalaqa Allah bihaqqin, ameumba Mwenyezi Mungu vitu vyote kwa haki maalum, wifqi nidhami daqiqi, kutokana na mpangilio uliokuwa mzuri sana, al-adli katika kuendesha mambo yake. Kwa hiyo kama hatufikiri, manake hatuwezi kuendelea katika majambo ya kheri, katika mambo ya salaha, kwa sababu tutakuwa tunaishi ishi tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona kwamba waja wake wanaidharau akhira, wanaidharau siku ya mwisho, akawaandamizia hii aya kama kuwazindua na kuwakumbusha. Na mara nyingi uzinduzi huu au kukumbusha unatoka kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwamba kwa nini hawa hawafikiri, ay law lam yatafakkaru haulai mukadhibuna bilba'thi min qaumika ya Muhammad, ikiwa hawa watu walikuwa wanafikiria vizuri, hawa watu wanaokanusha kwamba hakuna kufufuliwa siku ya kiyama, hakuna kurejezwa katika watu wako, kwamba Mwenyezi Mungu katika maumbile ya Mwenyezi Mungu hamna chochote cha kurejezwa. Kama wenzetu wa Baniani wao wanahisi kwamba mtu akifa hakuna kurejea, lakini ile roho yake inaenda kutafutwa kiumbe kingine, anaumbiwa ile roho. Wao ndio wanaitakidi hivyo kwamba anaenda kuumbiwa roho ile akiwa mtu anafanya mazuri. Ndio utakuta wale wanafanya mambo mazuri yapendezayo, kwamba wanahofia kwamba isije nafsi yake ikifa ataumbiwa mtu mwingine ile nafsi, yule mtu akawa mbaya, ikawa shida tunaeneza ulimwenguni. Wao ndio wanavyoitakidi, lakini la, sio hivyo. Yaumul ba'th ni siku maalum ya kufufuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimamishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kulipwa yale tuliofanya bidii hapa duniani. Wafikiwa kwamba lam yakunu shay'an, hawakuwa chochote mwanzo. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, yeye hazikupita zama nyingi sana mwanadamu hakuwa mwenye kutajika. Sasa naambia walam yatafakkaru, hivyo wafikiri wao, walam yakunu shay'an, hawakuwa mwanzo chochote, mpaka Mwenyezi Mungu akawaumba, akawatilia wepesi, akawapa viungo na neema nyingi ili waweze kujisaidia katika maisha ya hapa duniani. Lakini min hasabi shadid anna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, kwamba wengi katika watu, sio wachache, katika wengi katika watu unaweza ukajiuliza basi wengi wanaokuwa kwamba wasikilizi au wanakufuru mambo ya Mwenyezi Mungu, na kwa Mwenyezi Mungu bado anatuacha sisi. Naam, kwa sababu ya rahma na shafaka ya Mwenyezi Mungu wetu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huu ni umma bora, umma mtukufu uliotakiwa kheri zake zote ziwepo.
Hiyo wanakuwa wanahofia kuingia katika jambo ambalo litawakwaza. Wifqa nidhami daqiqin qaimin ala al-adli. Kwa hiyo anaambia wala yatafakkaru, hamkufikiria vizuri katika nafsi zenu. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda, hakuumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilikuwa ndani humo, illa bilhaqi wa ajalin musamma, isipokuwa kwa haki na kusudio maalum, ajalin, jambo, wakati, muda maalum kwa ajili ya jambo kama hili. Utalijuaje? Kwa kuzingatia yale ambayo unaelezwa. Wa inna kathiran minan nasi, lakini wengi ya watu biliqa'i rabbihim kafirun, wakikutana Mola wao wanafanyaje? Wanakanusha. Lianna la yatafakaru fi anfusihim, ndio wanakanusha. Laiti wangefikiria wasingekanusha. Walau tafakaru fiha wa darasu ajaibaha la yaqdiru, wasingeweza kukengeuka kutokana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa wanaweza kufanya hivyo kwa sababu hawajafikiria sawa sawa. Kwa kila anafanya maasi ana khalal fi dhihni, ana matatizo katika ubongo wake. Sasa kama unafikiria vizuri kesho kuna kufufuliwa, itakumotivate usiweze kufanya mabaya ili na wewe ukapokee mazuri. Baada ya bayani anna al-kauna lam yakhluq abathan, basi Mwenyezi Mungu akaweka hali ya watu kwa kusema innahum, hakika wao, maujudi hadhihi dalail wadhiha, pamoja na kupatikana hizi dalili zilizokuwa za nguvu waziwazi, yufakiruna biliqa'i llahi, wanafikiria kukutana Mwenyezi Mungu bilba'thi wal hisab, ma yuaddi ila dhalalihim wa inhirafi min haqq, mambo ambayo yanayopelekea watu waingie kwenye dhulma zaidi na pia wapoteze haki, kwa sababu hawana tabia ya kufikiri na kuwaza kheri. Kisha Mwenyezi Mungu akabadilisha mfumo kwa kusema kwamba ikiwa hamwezi kufikiria kwa nyinyi wenyewe mkakaa mkafikiria, basi at least msafiri, tembee katika ardhi muone, tembeeni tembeeni tu katika ardhi muone. Kwa hiyo kama tunavyosema vile namna ya kufikiri na kutambua majambo, kama huwezi kusafiri physical, safiri mentally, ambayo kwa kauli hii na kwa mfumo huu mtu kama una imani thabit, inabidi ufikirie sana kulisoma, kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini, amefanya kitu gani katika ulimwengu wake. Pia hiyo ni hatua katika hatua za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hatua za kufanya na wewe minal ladhina mutafakkirun, miongoni mwa wale ambao wanaishi kwa kufikiri, sio kiholela tu. Na akatuambia Mwenyezi Mungu kwamba awalam yasiru, je, hawatembei fil ardhi, katika ardhi, fayandhuru, ili wapate kuona kaifa kana, walikuwaje, aqibatu alladhina min qablihim, mapote makundi kaumu zilikuwepo kabla ya wao. Kwani kama hawezi kufikiri kikawaida, watoke basi wasafiri, watembee, watakutana na ada na tofauti tofauti huko, wataweza kujifunza yale yatawapelekea wasikanushe siku ya mwisho, waone kwamba siku ya mwisho ipo, na wakifanya kwa sura kama hii iweze kuwa madhubuti zaidi na zaidi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yad'u an-nasa ila an-nadhar, anawalingania watu kwenda kwenye kufikiri.
Fi masiri al-umam sabiqa, katika matokeo ya umma uliotangulia huko nyuma, ndio huko nyuma yaliyotangulia. Allati kadhabat rusulaha, zilikanusha mitume yao. Faqad kanu aqwa min kufari Quraish, ilikuwa ni wana vishindo na vitimbi kuliko wale makufari wa Quraish. Walikuwa akthar umranan, walikuwa majumba yao mengi, waziraan, na malimo yao mengi, tajihizan, na maandalizi yao makubwa. Lakini dhalika lam yanfa'u, hayo yote hayakunufaisha wao. Innama kadhabu biayati llah, bali wamekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na mazingira tulionayo inatosha kwa uchache. Sauti yenyewe haipo au kuna zogo ya mashine tuonyesha leo hapa inshallah. Allah akituwafikia tutaendelea kesho kwamba hii amri ya kusoma ni amri gani? Hii amri ya kusoma ya kusafiri ni amri gani, ili uweze kujua namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uumba wake. Sisi tuzingatie, kesho ipo na itafanyika malipo kwa kila mmoja. Kwa haya machache tunaambia ahsana qawla yattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa taj'alna fi
وقال في ديننا
rabbi wafiqna wa wafiqhum lima قولا وفعلا كرما وارزقنا وأخلاء أتقياء علماء القابلين. ربنا وآتنا ولا تولنا وليا ولا تجعلنا
جعلنا
ربي فهمنا علوما لرسول الله وحلل